Kazia Edward Ndege. Mimi ni mhanga ambao nilipisha ujenzi wa Soko Kuu la Mwanza, ambapo mimi nilikuwa mmojawapo kama machinga niliyokuwa maeneo ya Tanganyika. Na tulipopisha ujenzi wa soko, tulipopisha mradi, tuliambiwa kuwa tutapewa vyumba wakati tukirudi hapo sokoni litakapoisha. Lakini kwa leo amekuja waziri mkuu, Waziri Mwigulu Nchemba, amefika hapo na kuzungumzia kuhusu vyumba vilivyopo. Tumeona vya wafanyabiashara na vya machinga pia. Lakini vya machinga vimeonekana 167, wakati mwanzo vilikuwa 421. Kwa hiyo vyumba vingine vilivyobaki vimeenda wapi? Tunaomba Mheshimiwa tufikirie sisi machinga, vile vyumba vingine ambavyo havikupatikana tunaomba tuongezewe wingi wa vyumba, kwa sababu tulikuwa watu wengi. Haiwezekani machinga tuliokuwa kwenye lile soko wote wawe ni 167. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa majina naitwa Peter Fokolo, mjasiriamali mdogo mdogo. Wasiwasi wangu ni idadi, kwa sababu nadhani wewe mwenyewe ndugu mwandishi umesikiliza hapa, tunajibu kwa sababu kaimu mkurugenzi amesema, si mimi ninayasema haya. Ya akasema vilivyopo ni 167. Sisi tunatambua wakati tunapisha mradi tulitoka kwa utaratibu, tulisajiliwa kwa picha, tukajaza fomu mabanda na aina ya biashara, na tukaidiwa kwamba mradi utakapokamilika tutapewa kipaumbele kwa idadi yetu ile ile, hatuombei waliotangulia na kadhalika, lakini tuliahidiwa kipaumbele chetu kitakuwa ndio hicho. Lakini sasa kwa kauli ya kaimu mkurugenzi, manake vyumba viko 167 kutoka 400 na something. Sasa mimi tu niseme kitu kimoja, siwezi kushtumu mtu wala kuzungumzia mtu, nadhani wao wanajua nini kifanyike, lakini tu ombi langu ni kwamba hata hao machinga 400 na point waliopisha mradi wa soko kuu, kuna wapo walio advance ambao wana uwezo wa kupewa vyumba wakalipia bila shida wakaongeza pato. Kuna wao ambao hawajasogea wana uwezo wa kupata hivyo 167 kwa idadi yao, sivyo? Kwa mimi tu niombe kupitia kile kile kipaumbele ambacho serikali ilisema wakati tunahamishwa pale, basi kwa wale machinga walio advance waweze kupata nafasi hizo za maduka. Naamini kusiwe na masharti magumu, vigezo ni vile vya zile fomu zilizopisha nini ule mradi. Naamini na wao wanaweza kuchangia wakalipia, pato likachangiwa likaongezeka.
Na changamoto hizo za malipo, mkandarasi hakuweza kukamilisha mradi kwa kipindi hicho cha mwezi Machi, ilibidi aombe tena kuongezewa mkataba. Lakini baadaye tunashukuru Mheshimiwa Waziri, kama alivyokushaeleza Mheshimiwa DC, maombi haya yalikubaliwa kupitia ofisi yako, na alipolipwa basi tulimtaka mkandarasi atupatie mpango kazi wa kukamilisha kazi hii, na Mheshimiwa Waziri, taarifa kwamba hadi hivi sasa mkandarasi yuko site na anaendelea na ukamilishaji wa mradi huu. Hali ya utekelezaji mpaka sasa, Mheshimiwa Waziri, mradi umefikia asilimia 96 na mkandarasi alikwishalipwa zaidi ya bilioni 21, ambapo malipo haya yalijumuisha pamoja na fedha za fidia ambayo ilijitokeza ya bei wakati wa utekelezaji wa mradi. Kwa sasa kazi zinazoendelea ni ujenzi wa sehemu ya kukusanyia taka, upakaji wa rangi na kusugua tarazo na ujenzi wa mitaro pamoja na uwekaji wa paving blocks, uunganishaji wa umeme pamoja na mfumo wa maji safi na maji taka kutoka MWAUWASA. Mheshimiwa Waziri, mradi wa soko utakapokamilika utawezesha wafanyabiashara wapatao 1,400 kupata maeneo mazuri ya kufanyia biashara. Utakapokamilika, halmashauri inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.7 kwa mwaka. Lakini faida nyingine ni kupendezesha jiji letu linakuwa la kisasa. Pia mradi huu utasaidia kukua kwa biashara nyingine kutoka kwa wafanyabiashara wa ndani, mikoa ya jirani na hata nje ya nchi. Wakati wa utekelezaji mradi huu ulitoa ajira kwa vijana wapatao 175 ambao wanaendelea na kazi ya ukamilishaji mradi.
Kwama kwa muda, lakini baadaye ilikuwa inatakiwa bilioni takriban 2, fedha zilishakuja na sasa mnaona ni hatua za ukamilishaji. Kwa sababu fedha alishapata, kwa mkandarasi tu akamilishe kwa wakati ili wananchi waweze kuanza kutumia soko hili. Na ukiingia mle ndani ni soko la kisasa sana na limezingatia mahitaji.
Eneo ambalo watafanya biashara za nafaka limejengwa kwa uhitaji wa bidhaa za nafaka. Eneo ambalo linahitaji bidhaa za mboga mboga ama matunda na vitu vingine vya aina hiyo imejengwa kwa kuzingatia mahitaji hayo, lakini imezingatia store ndogo ndogo, imezingatia store kubwa, imezingatia maduka, imezingatia huduma zingine ambazo zinahitajika katika standardi za masoko ya kisasa. Na hii ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ambayo ndo imekuwa moja ya ajenda kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na hicho ndicho ambacho kimefanyika katika eneo hili. Kwa maana hiyo, sisi tuwatakie kila laheri wananchi wa Mwanza, watumie vizuri facility hii, na huku tukimpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi hii nzuri ambayo itaenda kubadilisha uchumi wa wana Mwanza na inatoa fursa ili waweze kufanya kazi hizo.